Bwanangu. But vile tulikutana tukapendana, mapenzi haijaisha na mmeona, na vile nilitake vows zangu, hata mzee mwenyewe alisema ni kifo itatutenganisha. So it's for better for worse. Tumekuwa kwa hiyo worse for 4 years, tulikuwa tunaingia 5 years. Otuoma alikuwa diagnosed with motor neuron disease and hiyo journey ya kudeal na motor neuron disease si rahisi, inataka mtu ako na utu ama aka uko na commitment ama ile heshima yako kama mwanamke ndio utaweza kudeal na motor neuron disease. Kwa kweli nilideal nayo cause ni mtu nilipenda na bado nampenda. Ring yake ndio hii nimeivaa. I have two rings here. Haitawahi toka kwa mkono yangu. Ata remain kwa heart yangu milele. Ndio niweze kukaa na yeye hizo 4 years, niliamua sitamwacha. Sisemi ati hatukuwa tunakosana ama tulikuwa tunapendana tu throughout. Wenye wako kwa mandoa mnajua challenges ziko. But I choose kukuwa naye because this man here alinipenda na roho yake yote, alinipea heshima kama mwanamke. Everything I needed, this man gave me. Anything my mom angetaka, this man angepatia mamangu. That is the reason why nilipatia Otuoma the respect yenye anafaa. And today mkiangalia, me I'm not burying my husband ati nimemzika. Hii ni kama the 10th anniversary I'm having with him. 'Cause hii mwaka ilifaa tufike 10 years. Mkiniangalia hivi, I'm a very strong woman. Very strong. There's nothing inaweza nitingisha juu ya huyu mwanaume. I will keep loving this man hata kama ako hapa chini. Huyu mwanaume alinipea heshima yenye wanawake wengine hata hampati hapo nje, na bado nitampatia ile heshima hata kama yuko kando yangu. So I want to thank everyone, especially my TikTok family. Wewe hata sijui nianzie wapi. You guys mmenishikilia kama Otuoma yuko, mmenishikilia kama Said vile hayuko. TikTokers, thank you so much. Ningekosa hata dawa, nilikuwa naenda hapo hiyo TikTok. Nitachambwa, lakini kuna mmoja atajitokeza anunue dawa. So mimi TikTok is my family. Sikuwahi kosa hata chakula kama niko hapo TikTok. Otuoma alikuwa anawafinyia jicho, Otuoma alikuwa na smile, mlikuwa mnafurahia vile ever alikuwa na smile. So to me, TikToker is a very very big family to me.